Hello, karibu tena katika channel yako pendwa ya Richstar, na leo nitafundisha tutorial kuhusu Adobe Photoshop, na kitu kikubwa cha leo nitakachokifundisha ni hiki hapa. Bila kupoteza muda nitafungua Adobe Photoshop. Baada ya kufungua Adobe Photoshop nitaenda new size. Katika new size urefu nitaweka urefu, upana nitaweka 1600 na hii hapa 1600 kwa 1000. Resolution weka hata 150, nitaweka create, itakuwa hivi. So kitu cha kwanza ambacho nitakachokifanya nitakitengeneza gradient, nitatengeneza background yangu, ambapo background yangu nitafanya tena kwenye effects, gradient overlay, nita reset to default, itakuwa iko hivi. Baada ya kuwa hivi, nitakachokifanya nitaweka huku white, afu nitaweka huku kind of kama gold fulani hivi, nitaweka okay. Baada ya kuweka okay hapa nitaweka okay napo, afu nitaweka 0 kwa maana itakuwa hivi gradient yangu. Nitaweka hapa 80, nitaweka okay. So bado haijakaa vizuri, nitaisogeza kati kidogo hivi, na huku rangi badilisha kidogo, itakuwa hivi, nitaweka okay. So kitu cha pili nitakachofanya, nitaanza kuweka ile smartphone yangu ninayopanga kuiweka. Nitaweka place linked, nitaenda kwenye social icons, nitaweka hivi. Hii nitaiweka kwenye link hapo, nitaweka katika description link, nitaiweka hapo hii picha ya smartphone ambayo unaweza uka downloads. Okay, nitaweka hivi, nadhani hapa iko sawa. Nita confirm kwa kuweka tiki hapo. Kitu kingine kitachofuata nitaenda place linked, nitaenda kwenye desktop, nitaweka picha let's say hii hapa, nitai scale hapa mpaka hivi, nitaiweka usawa hapa, lakini nikishaweka hapa nitaenda nitatia tiki. Nikishatia tiki nitahakikisha hii picha inakuwa chini ya layer ya phone PNG, itakuwa hivi. Baada ya kuwa hivi, nitakachokifanya sitaiskeli kwamba labda eti ikae hivi iskeli mpaka ifiti, hapana. Hapa naona iko sawa, lakini nitaisogeza hivi kidogo. Sasa huu weupe wa huu layer ya huku ambayo imezidi, nitakachokifanya nitaenda kwenye selection. Nikishabonyeza selection nitaenda nita click kwenye kona hapa, nita select kama hivi. Baada ya kuselect kama hivi, sorry, okay, baada ya kuselect kama hivi, nitakachofanya nitabonyeza kwenye mask tool hapa, layer mask nitaadi, kwa itakuwa hivyo. So baada ya kuwa hivi, nita group zote hizi kwa kubonyeza alama ya folder hii. Nitairename, nitaandika phone, nita confirm. So kitu kingine kinachofuata ni kuweka zile picha zetu. Okay. Kitu kingine kitakachofuata nitaenda place tena linked. Nikishaenda place linked, nitaenda kwenye desktop, nitaweka picha hii hapa hii.
Nitaiscale kwenda chini kidogo kama hivi. Nitaiweka hivi hapa, nita confirm. Baada ya kuconfirm nitaishusha, itakuwa chini ya phone, itakaa hivi. Okay. Baada ya kukaa hivyo, kitu kitakachofuata tena nitaenda place tena linked. Baada ya kwenda linked, nitatafuta picha nyingine, nitaweka labda hata hii, nitaiscale, lakini nitakavyoiscale nita confirm, nitataka iwe nyembamba, kwa nitaenda kwenye selection tool, nitabonyeza hivi, nataka iwe nyembamba kama hivi. Baada ya kuwa nyembamba kama hivyo, nitaenda nita click layer mask kama hivyo. Okay. Baada ya kubonyeza kwenye layer mask, nitakachofanya nitairudisha chini, nitaishikilia ile layer, nitaiweka chini ya layer namba 3. Kwa ina maana nitaiselect hii, nitaiweka layer chini ya layer namba 3, yenyewe itapanda juu kidogo kama hapa hivi. Okay, baada ya kupanda juu kama hivyo, nitaenda nita place tena layer nyingine, lens linked. Nita confirm. So baada ya kuconfirm, labda nitaweka layer nyingine tena, au tufanye hivi, layer hii ambayo nadhani ni hii hapa, ya hii hapa, nitakachofanya nitaiduplicate. Baada ya kuiduplicate nitaenda hivi, afu nitaenda image adjustment, labda nitaenda black and white, nitaweka okay, afu yenyewe nitaisogeza hivi kwa maana ziwe hivyo, nayo nitaiscale, umeona itakuwa hivyo. Okay, kwa hiyo nitaanza sasa kuziarrange vizuri. Huyu atasogea hadi hapa, afu huyu atasogea hadi hapa, itakuwa hivi. So nitakachofanya nitaenda kwenye layer hii hapa, hii layer ambayo imeandikwa namba 1 hiyo, hii hapa namba 3. Nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye drop shadow. Kisha kwenye drop shadow nitaanza ku adjust kidogo kivuli changu hichi. Nitaenda hapa nitapunguza, nitaweka labda 5 kwenye spread, kwenye size nitaweka labda 15 ya okay. Na opacity labda nitaweka 60, nitaweka hivyo, nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitaenda kwenye namba 1 nayo nita effects drop shadow, itakuwa okay nayo. Nitaenda kwenye hii nayo effects drop shadow, nitaweka okay. Nitaenda kwenye hii effects drop shadow, itakuwa okay. So baada ya kuweka hivyo, nitakachofanya kingine ni kuweka hiyo reflection effect. So jinsi gani tunaweka reflection effect? Nitachukua layer hii iliyoandikwa namba 3, nitai duplicate. Baada ya kuduplicate nitatengeneza group. Baada ya kutengeneza group nitaandika namba 3 kama hivyo kwa layer. Kwa nitaenda na namba 3, nitafungua hii layer namba 3 copy, Nitaisogeza pembeni. Nitakachoifanya nita rotate nyuzi 90. Baada ya kuirotate nyuzi 90 nita confirm. Baada ya kuconfirm nitaiweka hapa chini, lakini yenyewe itakaa kwa chini ya huyu, itakuwa hivyo. Baada ya kuwa hivi, nitaenda kwenye, nita click hii layer mask, nita add layer mask. Baada ya ku add layer mask nitaenda kwenye gradient tool, afu nitaanza kufanya hivi, nitahakikisha ina feather out, itakuwa hivi. Okay, nadhani hapo iko okay. Yeah, hapa iko okay. Kingine nitakachofanya nita close ile group. Kisha close group nitaenda kwenye hii hapa, hii nitaitumbukiza humu. Okay. Kingine nitakachofanya nitaenda kwenye layer ambayo ni namba 1, nayo nitaiduplicate. Nikisha duplicate nita ziselect zote, nita group, alafu group nitaenda labda nitaipa jina tu labda 4. Okay. Okay, nitaenda kwenye group namba 4, nitai select layer, nitai rotate nyuzi 90, nitatia tiki, nitashusha hivi. Itakuwa hivi, lakini yenyewe itakuwa chini ya huyu, nayo nita add layer mask. Kisha layer mask nitaenda hii kwenye gradient tool, kabla huja add layer mask, step backward, nita click kwenye layer nani, kwenye mask hapa. Hii mask nitaenda apply mask, kwa mask automatically itakuwa applied kwa huyu. Kwa hiyo nita click, nita create tena mask nyingine, ambayo mask nyingine sasa ndo na uwezo wa kufanya hivi, kutengeneza hiyo ring effects. Okay, naona hivi iko sawa. Kwa hiyo nitafunga ile group. Na nikishalifunga ile group hii nayo nitaitumbukiza kwenye group namba 4, na nitaenda kwenye picha namba hii nitaikopi. Nikisha ikopi nayo nitatengeneza group langu, nitaandika group namba 5. Kisha tengeneza group namba 5, nitaenda kwenye layer hii ya chini nitai rotate nyuzi 90 hivyo, nitatia tiki, nitaishusha chini kama hivi. Unaweza naenda kwenye layer mask hapa, nikienda layer apply layer mask naona imekuwa gray, manake siwezi ku apply layer mask. Sijajua ni kwa nini imekuja hivi, lakini tunaweza tukaepukana hilo tatizo kwa kwenda kuclick hivi, afu nitaenda rasterize layer style. Baada ya kurasterize layer style, nitakachokifanya nitaenda kwenye, itakuwa imetoka, itakuwa single picture bila layer mask. Kwa nita add layer mask tena once again, nitaenda hivi, nita click hapa hivi, itakuwa hivyo, itakuwa hivi.
Nayo nitafunga ile group, na imebaki layer ya mwisho, ambayo layer ya mwisho inayo nitai duplicate au nitai clone ya chini, nayo nita rasterize layer style. Nitaenda kwenye hii nitaweka hivi, nitairotate 90 kama hivi, nitatia tiki, nitaishusha chini. Okay, nishaishusha chini. Nitakachokifanya nita add layer mask, nitaenda kwenye hii gradient tool, nita apply kama hivi, itakuwa hivi. So baada ya kuwa hivyo, kitu kingine cha muhimu kinachofuata ni kuadd logo yetu. Kama nilivyokuambia, logo nitaweka hapa hivi. Okay, kuweka hivi, nitaenda nitaweka nyekundu. Baada ya kuweka nyekundu, nitaenda place linked, nitaweka hii touch of Richstar, nitaipandisha juu kabisa. Kabla nita confirm, kisha confirm nitaipandisha juu, kisha ipandisha juu, nitaenda kwenye FX blending option. Nikienda kwenye blending option, nitaenda hii, nitaondoa weupe, weusi wote nitauondoa, tabaki weupe, nitaweka okay. Nitatia tiki hivyo hapo kwenye transform show, nitaipandisha juu hapa, nitaweka tiki, nitaiweka hapo. Baada ya hapo nitakachokifanya nitaenda kwenye, nitaweka kalea fulani hivi kadogo dogo. Baada hapo nitaipandisha juu kama hapa hivi, nitatia tiki, nitaenda kwenye effects gradient overlay. Nikienda kwenye gradient overlay hapa nitakachokifanya nitaweka huku white, alafu nitakachokifanya nitaenda okay, nitaweka radio, alafu nitaweka reverse, au let's say tuweke tu ile ile linear. Nitaweka okay, nitaenda kwenye drop shadow. Kwenye drop shadow nitapunguza opacity, itakuwa hivi. Baada ya hapo nitaenda nitaweka maandishi mawili matatu hapo. Let's say niweke, taandika hapo touch of Richstar. Nitaweka rangi itakuwa nyekundu, nitaweka okay. Nitakachokifanya nitakliki hii Richstar, nitabadilisha type, nitaweka hivi, afu nita scale, nitaweka 36, nita confirm, afu ya juu nitaweka Century Gothic, afu yenyewe nitaweka 24, nitatia tiki, afu nitaweka centered kama hivyo unavyoona. Kingine cha mwisho cha kuweka ni kuweka ka ujumbe kafupi.
Okay, huu ndo mwisho wa tutorial yetu ya leo. So kumbuka kusubscribe, kushare video, na unaweza ukafanya kitu chochote ukanitumia kupitia WhatsApp, unaweza ukanitumia kupitia Facebook page yangu ya Richstar, search to Richstar, then nitakupa ushauri, motivation, au nitakutoa comment zangu ili nihakikishe kile ambacho nakifanya unakielewa vizuri.